Uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa waziri wa usalama wa kitaifa. Spika Moses Wetangula anasema sasa atatia saini gazeti rasmi la kiserikali na kumtaarifu rais kuwa bunge la kitaifa limeidhinisha uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais. Kufuatia hatua ya bunge hilo, kinachosubiriwa ni kubaini ni lini Kindiki ataapishwa kwenye wadhifa huo.
You have signed to the order, honorable members. Order. Order. Who is that member? Hillary, take your seat. Honorable members, the vote on the nomination of Professor Kithure Kindiki to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya is as follows. Abstentions, nil. Noes, nil. Ayes, 236. Present and voting, as we had advised you earlier, the vote is overwhelmingly yes. So the nomination is herewith declared passed by the House, and the Speaker will transmit the results to the President, and the Speaker will also sign a gazette notice to this effect that the nominee for Deputy President has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here, has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment. He is now Deputy President-elect.
Na mtazamaji, hivi sasa tuangazie ile taarifa kuhusiana na mgongano wa kisheria ambako kufuatia mkanganyiko wa kikatiba ambao umeshuhudiwa hii leo, ilitulazimu kuwatafuta wataalam wa katiba ambao ni mawakili wakuu watusaidie kuchambua swala hili, kuanzia kwa kutimuliwa kwa naibu wa rais Gachagua Seneti, rais kumteua mrithi wake ambaye ni waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kumrithi Gachagua, bunge la kitaifa kumuidhinisha Kindiki kuchapishwa kwa gazeti la kitaifa na Kindiki kuwa naibu wa rais mteule.
Hata hivyo, wakati huo mahakama kuu na ile ya Kerugoya ilisitisha uteuzi wa Kindiki na hatua zozote kuchukuliwa. Je, nani haswa ni naibu wa rais ama kiti hicho kiwazi? Hebu tusikize maoni yake wakili Danstan Omari na mwenzake James Kadhili alipokuwa akizungumza na runinga ya EBN.
There was no DP yesterday night when the Senate removed Gachagua. A nominee was nominated. He is in the process of complying with the procedures to be appointed a deputy president. A deputy president becomes a deputy president upon taking the oath of assumption of office in a public place. Kindiki has not taken any oath. If Kindiki had been sworn in, his removal could be through an impeachment. So right now, the current DP has been, that is why they are called conservatory orders. Until the case is determined, he is the DP of the Republic of Kenya, one Gachagua.
But until you have taken the oath of office, you're not yet the holder of that office.
Okay.
And I don't think the Constitution contemplated a situation whereby there will be a vacuum in the office of the deputy president.
Okay.
So, meaning, in my considered opinion, Professor Kindiki, whom I respect a lot, is not yet the deputy president because unless that has taken place, he has not yet taken the oath of office.
Okay.
Secondly, I want to believe that Honorable Rigathi Gachagua still remains the deputy president. Yes, he was nominated, he has been approved by Parliament, and the orders were issued by the court before the swearing in.
Yes.
Now, swearing in is supposed to be presided over by the CJ, and the oath is supposed to be administered by the Chief Registrar of the Judiciary.
Yes.
These orders are from court.
Yes.
I don't think the Chief Justice, who is the President of the Judiciary, or the President of the Supreme Court and the head of the Judiciary, will be able to go and preside over an event that has been ordered by the institution she leads to be stopped.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya sehemu ambazo tumekuwa tukizungumza na mawakili hao, hususan wakizungumzia sheria yasemaje kuhusiana na hatua hiyo
Naam. Ndio hapo sasa. Kwa hivyo tunao naibu wa rais mteule na naibu wa rais aliyepo ambaye aliapishwa.
aliyepo sasa, ambaye yupo ambaye sasa bado naibu wa rais anasalia pia.
Na mtazamaji atafakari hayo.
Na tukisonga mbele na taarifa zingine ambazo zinawiana na taarifa hiyo ni kwamba viongozi kote nchini wamejitokeza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii pia kumpongeza Kithure Kindiki kwa uteuzi huu ambapo kama naibu wa rais ambaye ajaye ambaye ni mteule. Hata hivyo, baadhi miongoni mwa viongozi humu nchini wameweza kutetea hatua hiyo wakitaja kwamba ni hatua ambayo wangependelea nafasi hiyo iweze kupewa Kindiki.
Naam. Miongoni mwa viongozi wengine waliompongeza Kindiki walikuwa Kipchumba Murkomen, Millicent Omanga, Opiyo Wandayi, Katibu wa COTU Francis Atwoli, Aden Duale ambaye ni waziri wa mazingira, Raymond Omollo ambaye ni katibu katika wizara ya usalama, Kawira Mwangaza ambaye ni gavana wa kaunti ya Meru na Seneta Aaron Cheruiyot ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti. Na wakazi kutoka Embu wamemiminia kaunti ya Embu wamemiminia sifa tele Kindiki kwa uteuzi wake, wakimtaja mwadilifu na kuwa mchapakazi na mwaminifu kwa wananchi, wakitarajia makubwa na maendeleo kutoka kwake iwapo mchakato huo basi utaruhusiwa kuendelea na mahakama.
Mimi matarajio yangu kwa Kindiki, najua Kindiki ni mtu ambaye anamjua Mungu na anafanya kazi yake vizuri. Hata kwa security amefanya kazi sana, hakuna mtu mwingine amefanya kazi kama yeye. Sasa ninajua saa hii ameingia kwa serikali, amekuwa deputy, atafanya kazi na hana ubaguzi, hana ukabila, anafanya kazi kwa watu wote. So we are expecting marvelous.
Mimi kwa hiyo upande yenye amechagua Kindiki, mimi ningesema hapo, kwa maoni yangu sijaona kama amefanya vizuri kuondoa Gachagua tu hivyo bila kufikiria ama nini, hapo amefanya mbaya sana. Lakini kama ameamua kuchagua Kindiki bado ni sawa tu. Sisi kama wananchi wa kawaida tunataka maendeleo, Meru iendelee na kila kitu iendelee sambamba, at least hii pesa na sisi itufikie pia.
Kindiki kama amechaguliwa kuwa deputy president, achunge afanye kazi, wajue ni wananchi wanafanyia kazi, si wao, ni sisi wananchi wanatufanyia kazi, washughulike, tuone faida ya kuwa uongozini na wafatani, wawe kitu moja wakifanya kazi na wasiwe na fitina tena, maana hii maneno ya kukaa katika fitina kila siku, sisi ndio umia, maana wawili wapiganao nyasi ndio umia.
Mimi naonelea kama rais ameamua kuchagua Kindiki, kwanza wafanye kazi na amani na watuletee sasa development mzuri.
Tumeshuhudia Deputy President aking'atuliwa kwa uongozi na wakaweka Kithure Kindiki, of which sisi kama watu wa Mount Kenya haikutupata kama surprise. So kitu yenye tutaweza kuambia serikali, kama Rigathi ndiye alikuwa anafanya kazi isifanyike, tuna hope kuanzia leo kazi itafanyika, na kama hiyo ndio itawafanya wao waweze kukamilisha manifestos yao. So kazi itaendelea na hakuna kitu ingine tuko nayo na shida nayo.
Na mtazamaji, hebu tutazamie taarifa nyingine inayohusiana na tawasifu yake naibu wa rais mteule Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na Kindiki alizaliwa mnamo mwaka wa 1972 mwezi wa Julai tarehe 16 katika gatuzi la Tharaka Nithi. Kindiki ni baba na mume wa Daktari Joyce Njagi. Kulingana na tawasifu yake, yeye ni profesa wa masuala ya sheria, kando na kuwa mtumishi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuwa mkwasi wa tajriba ya uongozi na utawala wa umma. Kabla ya kuteuliwa hii leo na Rais William Ruto kuwa naibu wake, Profesa Kindiki amekuwa kiongozi ama akiongoza Wizara ya Usalama wa Ndani kwa muda wa miaka miwili tangu kuchukuliwa kwa hatamu za uongozi na serikali ya Kenya Kwanza.
Hata hivyo, tawasifu yake inataja kwamba aidha amewahi kuhudumu kama seneta wa Tharaka Nithi kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2022 na vilevile naibu spika bunge la Seneti. Profesa Kindiki ambaye pia ni wakili, ni mshauri wa masuala ya sheria na aliwahi kuwa mhadhiri katika vyuo mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu kadhaa tajika humu nchini. Profesa Kithure Kindiki akiongoza wizara hiyo alijivunia sifa kutokana na utendakazi wake kulainisha idara ya usalama ya Kenya ikiwemo kukabiliana na kero ya wizi wa mifugo na ujangili katika kaskazini mwa bonde la Ufa.
Na mtazamaji, siku ya Alhamisi mwendo wa saa 11 na dakika 10 usiku, bunge la Seneti lilipiga kura na kumbandua Gachagua kwa madai 5 kati ya 11 aliyoshtakiwa nayo.
Hata hivyo, kisheria kiongozi anahitajika tu kupatikana na hatia ya kosa moja kwake yeye kutangazwa kwamba ameng'atuliwa uongozini. Bunge la Seneti liliendeleza mchakato huo wa kumbandua Gachagua licha ya mawakili hao kuomba mchakato huo kuahirishwa kufuatia kugojeka ghafla kwa Gachagua.
Now, honorable senators, the result of the division indicate that the Senate has upheld the following impeachment grounds. 1, gross violation of Articles 10(2)(a), B, and C, 27(4), 73(1)(a) and 2B, 75(1)(c), and 129(2) of the Constitution, and Article 147(1) as read together with Article 131(2)(c) and D of the Constitution. 4, gross violation, ground number 4, gross violation of Article 161 of the Constitution on the institutional and decisional independence of judges. Ground number 5, gross violation of Articles 3(1) and 148(5)(a) of the Constitution and the fidelity to the oath of office and allegiance. Ground number 6, serious reasons to believe that His Excellency the Deputy President has committed crimes under Sections 13(1)(a) and 62 of the National Cohesion and Integration Act. Ground number 9, gross misconduct that is incompatible with the high calling and dignified status of the office of the Deputy President and a member of the Cabinet and the National Security Council. His Excellency the Deputy President has publicly attacked and undermined work of the National Security Intelligence Service and its officers. Now, Honorable Senators, pursuant to Article 145(7) and 151B and 2 of the Constitution and Standing Order 78(8) of the Senate, the Senate has resolved to remove from office by impeachment His Excellency Rigathi Gachagua AGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. Accordingly, His Excellency Rigathi Gachagua AGH ceases to hold office. I thank you.
Na mtazamaji, hayo ni matukio katika bunge la Seneti hapo jana usiku. Na baada ya kubanduliwa kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua, Wakenya wameelezea hisia mseto kuhusu mchakato mzima wa kubanduliwa na kuteuliwa kwa mrithi wake.
Hata hivyo, mwanahabari wetu Martin Macharia ameungana na wananchi leo na kutayarisha taarifa ifuatayo.
Ni takriban siku 766 baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuingia afisini mnamo Septemba 13 mwaka 2022. Seneti hata hivyo imempata na hatia 5 kwa 11 yaliyowasilishwa na spika wa bunge Amason Kingi. Je, wananchi wana yapi ya kusema?
Rigathi Gachagua is the right deputy president of the Republic of Kenya because he has been the watchdog of that government. Na ule mwenye ali struggle sana vile wali struggle na President William Ruto. They were campaigning telling us that there will be no abduction. Has been working very well, very watch, very, very keen and very careful and awake throughout. The impeachment of Gachagua will only make us to suffer.
Kwa former deputy Gachagua kwenda nyumbani ni vizuri. Kwa kupatikana na hayo makosa, mimi naomba kama serikali kama ilimchukulia hatua, kama ni ukweli, aende nyumbani.
Mimi naomba nasema hivi, hiyo kitu imefanyika katika njia inayostahili. Lakini kwenda kusema ya kwamba ati hii nchi inatetea upande moja, ndiposa hiyo ndio kitu ya kwanza yenye imefanya Riggy G akaenda nyumbani, kwa sababu yeye alikuwa anatetea tu timu yake.
Baada ya kubanduliwa kwake naibu rais Rigathi Gachagua, wananchi wameeleza hisia zao kuhusiana na kuteuliwa kwake Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais.
According to the law of Kenya, there should be no, the president should not be there without deputy. There should be a direct, immediate nomination of the deputy president, but should not be Kindiki. Kindiki, even the docket that he was appointed to work on, he's even failed. He failed that to work on that docket properly. Even the children were killed here when we were demonstrating over the financial bill. That one was the docket of Kindiki.
Itakuwa funzo kwa mtu mwingine mwenye sasa kama Kindiki mwenye amechukua hiyo uongozi mwenye amepatiwa kwa hivi sasa.
Na kuchaguliwa kwake Kindiki, kama ataweza hiyo kazi, naona kama ataweza, aendelee, ashike na mkono miwili na asifanye kama Gachagua.
Martin Macharia, EBN TV.
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Martin kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewasilisha ombi la kutaka kumzuia Rais William Ruto kutoidhinisha Kindiki na kuchukua nafasi ya naibu wa rais kufuatia kutimuliwa kwake katika Seneti kupitia timu yake ya wanasheria Kamotho Njomo.
But what happened in the Senate last night was as historic as it was, it had serious flaws. And clearly, I think Kenyans should expect a protracted legal arguments, because we didn't even discuss this with the Honorable Gachagua, but we are aware that his teams have already moved to court. It's expected. And as senior counsel, I can tell you that you cannot, the law of natural justice demands that no person, no person, man or woman, shall be condemned unheard. And it was all there. Senior Counsel Paul Muite, leading a very strong team, were able to argue with regard to what the Constitution at Article 145 5B says. Before the vote, before the Senate took the vote, they could only do so after affording an opportunity to Deputy President to defend himself.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wenza katika mrengo wa upinzani walipokuwa wamemtembelea Gachagua hospitalini waliweza kushutumu vikali hatua za wabunge na maseneta kuharakisha mchakato wa kumbandua Gachagua mamlakani.
Hata hivyo, akizungumza muda mfupi baada ya kuwasili hospitali ya Karen, Musyoka alisema Gachagua anaendelea kupata nafuu licha ya kushtumu, akisema kuwa kisheria mtu haruhusiwi kuhukumiwa kabla ya kusikizwa na mahakama au bunge la kitaifa, haswa akirejelea kuondolewa kwa Gachagua, akiungwa mkono na viongozi wenza wa muungano huo.
Clearly, I think Kenyans should expect a protracted legal arguments, because we didn't even discuss this with the Honorable Gachagua, but we are aware that his teams have already moved to court. It's expected. And as senior counsel, I can tell you that you cannot, the law of natural justice.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, msemaji wa serikali Isaac Mwaura katika hotuba yake amepuzilia mbali madai kwamba nyumba za gharama nafuu zitawanufaisha watu wachache pekee wenye ushawishi serikalini.
Na akizungumza hapa jijini Nairobi, Mwaura alisema serikali imepiga hatua kubwa kuhakikisha ufanisi wa mradi huo katika lengo lake la kubadilisha maisha ya Wakenya katika sehemu mbalimbali humu nchini, hasa katika mataa ya mabanda. Mwaura alisema serikali kufikia sasa imejenga nyumba 124,000 huku lengo lake likiwa kukamilisha ujenzi wa nyumba 250,000 kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Kwa sababu kisa na maana hizo ndizo nyumba ambazo tunaangazia katika sherehe hizi za mashujaa. Na nafikiri ijulikane kwamba watu wengi wanatia dosari kwa miradi ambayo serikali imeweza kuanzisha, lakini sidhani ni haki, kwa sababu kwa kusema ukweli sisi wenyewe tumejionea na macho kwa macho, tumejionea kule Nakuru, Homa Bay, na kuna miradi 14 ambayo iko upande wa katikati mwa Kenya, katikati mwa nchi. Kwa nini tunafikiria ni jambo zuri kuzungumzia mambo haya? Kwa sababu zaidi ya nyumba 124,000 zimeweza tayari ziko karibu kumaliziwa. Ukiangazia kwa mfano kule Kerugoya, hizo nyumba ziko zaidi ya asilimia 85 kumalizika. Kwa hiyo tunatumai kwamba miezi miwili inayokuja, mwezi huu wa Oktoba, Novemba na Desemba, kutakuwa na wakaaji wengi sana, hata kama kule kwa Mukuru kwa Reuben, ambao wataanza kufaidi kutokana na nyumba hii.
Na mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo ya mradi au miradi ya nyumba za bei nafuu, mtazamaji, hatuna la ziada hapa studioni ila kuhitimisha taarifa zetu. Shukran sana kwa kutathmini na kuamini kituo cha runinga yako cha EBN kwa kukuletea taarifa hizi. Nimekuwa wako Belinda William, lakini kukuarifu tu Nanjala atakuwa na kurejelea na mengi zaidi kwenye taarifa zetu za lugha ya Kiingereza hapo mwendo wa saa 3. Sina la ziada kukutakia tu usiku mwanana na utazamaji mwema na wikendi njema kwa ujumla. Kwa heri.
Na jina langu ni Emmanuel Maro, na kutakia wikendi njema.